Alhamisi asubuhi,
Shida ni hawa, tulikuwa tunataka tupate barua kutoka kwa koti tujue kwamba kama sisi wafanyikazi wa St. Mary tuende.
wafanyikazi pamoja na wagonjwa waliofika kwenye hospitali ya St. Mary's Lang'ata walishuhudia hali isiyo ya kawaida. Hii ni baada ya watawa wanaojulikana kama Assumption Sisters of Nairobi wakiandamana na polisi kuwafurusha wasimamizi pamoja na wafanyikazi kutoka hospitalini na hata kuwazuia kuingia kwenye makao hayo.
Sisi tumeamushwa 5 o'clock tukaambiwa hospitali imekuwa raided and this is the second time wamekuja wametufukuza, hata sisi staff, unaona sisi wote tuko nje.
Hali hii ya vuta ni kuvute baina ya watawa wa kanisa Katoliki na Daktari William Charles mjumbe kutoka Uingereza umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Aidha, kesi hiyo ilikamilika baada ya Jaji Sila Munyao kuwatangaza watawa hao kuwa wamiliki halali wa taasisi hiyo.
The only thing that you see there is that change usually comes with issues. So the change that is there, some are resisting, some of the people are accepting. The ones who are accepting, well and good, we continue. The ones who are resisting, they also do their own things.
Kulingana na Lucy Wanjiru ambaye ni mmoja wa wagonjwa katika hospitali ya St. Mary's, hali hii imewaathiri wagonjwa kwa kiasi kikubwa, kwani kubadilishwa kwa wafanyikazi kunachangia katika kuhujumu utoaji wa huduma kwa wagonjwa.
Tulikuwa tumetibiwa, lakini kuanzia asubuhi saa 11 hatukukuwa tumepata ile matibabu tunapatiwagwa saa 11.
Na sasa hii ndio taswira kamili ya hospitali ya St. Mary's Lang'ata hapa jijini Nairobi, ambayo kwa kawaida wahudumu pamoja na wagonjwa huonekana kwenye harakati za hapa na pale, lakini sasa hospitali hii imebakia mahame. Andrine Kilemi, Citizen Nipashe.